Ameanza kushusha vyuma, Chuga amemdondosha. Lakini story mwanzo tuliambiwa na kina Makau na Isambuzi kwamba Chuga anaenda Ubelgiji, baadaye tukamwona yuko Jangwani. Yanga pia wameongezea kusema usajili wa msimu huu hautakuwa na mbwembwe nyingi kwa sababu sasa hivi wana usajili wa kujenga timu. Kwa hiyo watakuwa tu wanaachia wachezaji mmoja mmoja pasipokuwa na zile mbwembwe kama ambazo wamekuwa wakifanya miaka mitatu miwili nyuma.
Kuhusiana na Chuga, anakwenda kwenye timu kubwa, timu ambayo anastahili kufanya juhudi kubwa, kwa sababu kuenda kupata nafasi ya kucheza Yanga sio jambo dogo, na kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga pia sio jambo dogo. Kwa hiyo ni lazima ajitume na anajiandae, haliwezi kuwa jambo jepesi. Lakini hii swala la kusudi mbwembwe sijui nini, mimi sitaki hata kuliongelea, na kwa sababu ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivisema wakati ule. Lakini ukiangalia Yanga wana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia usajili wa Yanga umefeli msimu uliopita kwa kiwango kikubwa sana, na wachezaji ambao waliwatangaza kwa mbwembwe nyingi na nini, umewaona wote wameangusha. Kama wanaweza kujipima na wakaona maneno walikuwa wanayatumia kuitangaza bidhaa ambayo imeonekana haifikii nusu wala robo ya hayo, mimi nafikiri wamefanya jambo zuri sana, na mimi nafurahi. Maoni wakati mwingine unawapa watu wanaweza wakakujibu ovyo, lakini baada ya muda wakikaa wanayafanyia kazi. Hili ni jambo zuri sana.
Lakini pia Yanga wanahusishwa kuhusiana na Chuku Morris ambaye alimaliza mchezaji huru kutokea Singida, lakini pia kuna stori za Bakari Nondo wapo kwenye mazungumzo, ingawa kuna ofa pia ya Simba ikimhitaji Bakari. Unazungumziaje? Ni muda wa Yanga kumuongeza kapteni wa Makombe mkataba?
Sasa mimi labda niseme ningekuwa ni kiongozi wa Yanga. Bakari ni kati ya wachezaji nafikiri wanastahili kustaafia Yanga kutokana na kile alichokifanya Yanga, hata kama amekuwa akipitia zile upside down, anakwenda anarudi, kwa maana ya anatoka anaingia. Ni mchezaji ambaye ukiingia kwenye history ya Yanga, achana na wanamsema, lakini kile anachokifanya ndani ya Yanga, angalia rescue ambazo amefanya na Yanga, amefanyia Yanga kama majukumu yake, lakini ubora wake, jinsi ambavyo ameiokoa Yanga kufikia kupata vitu vingi sana. Unajua, mfano kama msimu umepita, watu hawasemi kwa sababu inazibwa na maneno. Msimu haukuwa mzuri kwa Yanga. Yanga imekuwa rescued kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa kwa tofauti ya pointi 2 katika mechi ya mwisho, lakini wamedondosha kombe la FA. Kulikuwa kuna kombe limekuja la Mapinduzi wamelikosa. La nini? Ya Muungano. Utawasikia Yanga wasema Yanga wamebeba msimu huu makombe mawili. Yanga wana kombe hili moja, ngao sio kombe. Hiyo ndio nimekuwa nikiwaambia siku zote. Sasa hivi ukitaka kufanya treble manake uchukue ubingwa wa ligi, uchukue Muungano, uchukue na kombe la FA. Hiyo ndio treble. Ngao ni ngao ya jamii, sio kombe lile. Yaani mechi moja tu. Yaani unaona kama unataka ubingwa wa mechi moja na wenyewe uanze kutamba nao pia, nao inaonekana una shida kwenye kichwa. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na msimu mzuri, nafikiri na wenyewe wameona. Kwa hiyo nafikiri lazima watakuwa wanajiandaa kurudi na kufanya vizuri. Lakini wachezaji ambao kama nirudi kwenye wale wachezaji waliowatambia, wamewasemea, wachezaji pia na wenyewe hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kazi kwa uongozi wa Yanga. Lakini mimi nimekuwa nikitoa maoni haya mara kwa mara, nayarudia tena. I hope this time yatafanyiwa kazi. Maana wanachelewa kidogo. Kila ukiwapa maoni inaonekana kama kitu kinawaumiza. Sijui inawagusa wapi. Au ni kitu kama vile umewashambulia. Vizuri sana timu ikasajiliwa na wahusika ambao wanajua masuala ya mpira, kwa maana ya kama benchi la ufundi, nini wale mnaita nyinyi scouting ambao wanafanya hizo kazi za hiyo nani, na jopo ile kama kuna kamati ya ufundi, alafu rais sijui makamu wa rais na wengine wanaweza wakatoa maoni, lakini rais asiwe main wa kufanya usajili. Sababu nyinyi mnaogopa kumwambia rais kwamba hapaswi kufanya usajili, hii sio kazi yake. Kila mtu afanye kazi yake, awachie na watu wafanye kazi yake, na hakuna hata sifa kwamba rais kamsajili fulani sijui na nini. Ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Unapokaa kwenye mpira inawezekana ukawa mgeni, lakini ukishazoea baadaye unaanza kuelewa hivi vitu. Mimi nawaambia kama mtu wa muda mrefu kwenye mpira, na ni vigumu kunielewa kwa sababu wengi ni wageni. Kwa hiyo wageni wamekuwa ni wabishi kuliko wenyeji. Kwa hiyo mimi ndio nimewapa maoni yangu haya.
Simba wamemtambulisha Kevin Nashon kutoka timu yako ya Pamba Jiji. Lakini pia sasa hivi wametoka kumtambulisha Chilambo Nathan kutokea Azam FC. Kwa namna ambavyo wanaenda, lakini watu wanaona kama Simba wanaboresha timu na ndio imekuwa kauli mbiu yao, tukiangalia wachezaji waliotoa waliowapa thank you na ingizo linaloingia ni kama Simba wanaiboresha timu na sio hawapo kwenye eneo la utengenezaji wa timu.
Nafikiri wanaangalia, ukiangalia maeneo mawili, moja ya pati ambayo imekuwa ikiwasumbua Simba ni defensive midfield. Na kwa sababu kama unapata advantage ya kupata kijana ambaye ni mzawa, nafikiri ni nzuri sana kwa sababu inakuachia nafasi ya wageni.
Lakini ukiangalia kwenye fullback, mimi kati ya watu wananivutia sana, sijajua kwa nini Azam ameshindwa kufanya vizuri, ni Chilambo. Ni one of the best fullback wa kulia. Yaani ni one of the best na aina yake ya uchezaji, nguvu alionayo, spidi, na kama atapata timu ya ushindani na yeye akapambana kupata namba, akaanza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, mimi naamini atafanya vizuri sana. Na naamini kama alishindwa kufanya vizuri maana yake alikuwa amepotea. Anaweza akapata nafasi ya kurudi kwa kupitia ushindani wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo naona kwamba wameona machaguo sahihi. Na kama nilivyosema, anayekwenda Yanga au anayekwenda Simba lazima afanye kazi ya ziada ili kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu unaweza ukaishia kusajiliwa afu ukawa sehemu ya wachezaji wanaokaa benchi au jukwaani. Kwa yeye kama atapata nafasi ya kucheza, naamini Simba itakuwa imefaidika na ninaamini atakuwa na nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwa upande wa goalkeeper wametoa thank you kwa Pinpin Camara, lakini kuna uwezekano wakatoa tena thank you kwa goalkeeper na wa ndani. Nafasi ya goalkeeper kwa upande wa Simba.
Unajua kwa Pinpin tayari alikuwa hayupo kwenye kikosi cha Simba hiki ambacho kimebadilika na kufanya vizuri na kuja hapa. Kwa hiyo thank you yake ilikuwa ni automatic. Hiyo ya kutaka kutoa kwa kipa wa ndani sijajua kama wanataka kujiimarisha zaidi, lakini naona kama Simba kwenye nafasi ya goalkeeping kama wako vizuri. Unaweza kusema kwa asilimia 85. Sasa scouting yao inafanyaje? Na I hope wa asajili rais wa timu au mwenyekiti, naamini mapendekezo ya kocha ndio atakao kufanyiwa kazi. Na msisitizo wangu mimi, mapendekezo ya kocha ndio yanapaswa kufanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana, mapendekezo ya kocha na benchi lake la ufundi. Halafu baada ya pale kunaweza kuwa kuna nyongeza kutoka kwa watu wa kamati ya ufundi na wengine wanaohusika, wanaweza kawaambia na wao wana input yao, wanaona ni hii, afu akamwachia kocha pia akabungua bongo kuiangalia kama inafaa au haifai.
President Rais Karia amefungua dirisha la usajili kuwapa ruhusa timu kusajili wachezaji 40 kwa sababu ya kuondoa zile kelele, lakini pia kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya AFCON, kwa hiyo mechi zitakuwa back to back. Neno lako kwa vilabu kuhusiana na nafasi hiyo ama fursa hiyo ya kusajili wachezaji wengi 40?
Kwanza tuipongeze TFF, wameliona hilo kwa maana ya ratiba itakuwa imeshindia, na nimeiona ratiba imeshatoka. Nafikiri Simba anaanzia Kagera, sijui Yanga na Namungo. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa sababu wanajua kwa wachezaji na wenyewe ni binadamu, kwa swala la kusafiri, swala la mazoezi, sijui recovering na kadhalika, itasaidia timu. Lakini hii waendee wachezaji wote wa club zote kwamba wanakutana na hali ambayo itawalazimisha na wengine kucheza, sababu kuna wengine watalazimisha kupumzishwa na wengine wacheze. Sasa maana yake kama unacheza fullback lazima uboreshe kiwango chako cha fullback, kwa sababu unajua nafasi ya kucheza itaongezeka zaidi kuliko kungekuwa kuna mapumziko ya kutosha sana. Kwa sababu hakuna mapumziko ya kutosha, maana yake huyu hawezi kucheza mechi 6 mfululizo ambazo zimekaribiana karibiana. Kwa hiyo kocha atampa huyu 3, mwingine atampa 2 na mwingine 1. Kwa hiyo ni nafasi kwa wachezaji wote wanaocheza kwenye clubs za Premier League kuboresha viwango vyao, kwa maana kwa wakati wote watatumika. Na kama hautakuwa kwenye kiwango kizuri, kama utapewa nafasi ukaonekana hauwezi, maana yake wewe utakuwa umefanya mambo mawili. Moja, umejitoa kwenye track, lakini pili